Bwana Dogo Janja Ugur leo anaropoka jambo ambalo linamshtua sana bidada Gulsum. Sasa Gulsum alikuta wale watoto wawili wanacheza pale sebuleni na kuambia ondokeni, lakini Dogo Janja Ugur akaanza kumtambia Hamid kwa kusema hivi baba yake ni dereva mzuri kwa sababu anajua kuendesha malori na ni aishawahi kuwa dereva taxi. Sasa Mahiri akatokea baba yenyewe watoto, hebu kwa nini amsikize Gulsum? Sasa Gulsum akaanza kumuuliza Mahiri, kwani ushakuwa dereva taxi, ushakuwa dereva malori? Mahiri akasema hivi, kwanza sijui kuendesha gari na mimi sio dereva mzuri. Baada ya pale Mahiri akaondoka zake. Sasa kwa upande wa pili Fikret akaanza kumuuliza Nekmi, unafanya nini hapa? Nekmi ikabidi ajielezee kwa kusema kwamba mimi ni rafiki yake na Asiye na ni dereva mpya kwa ajili ya Kemal. Anambia sawa. Sasa Mahiri akafika pale. Mahiri kufika akabidi naye Mahiri amwambia sawa, nimekula, ila kuna jambo nataka nizungumze mimi na wewe, baada ya bwana mkubwa Fikret kuondoka. Sasa Mahiri akaanza kumuuliza hivi, kwani ni wewe ambao umechezesha masuala ya DNA? Sababu DNA imefanya bwana mkubwa Mahiri azidi kuchanganyika. Gulsum akaja na kuanza kumwambia Fikret kuna mambo si rahisi sawa, yani kama naona Nekmi pamoja na Mahiri kuna jambo aliko sawa, kama hawafahamiani. Lakini bwana mkubwa Fikret akamwambia mke wangu, tafadhali nakuomba upunguze ufuatiliaji. Baada ya pale Mahiri akamfuata Fikret na kumsaidia kutengeneza mashine ya kukatia nyasi. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Kemal alikuwa anamshuhudia mke wake akimvisha mtoto wake bwana mkubwa Ugur nguo ili aweze akacheze. Lakini mwisho wa siku bwana mkubwa Ugur akavishwa nguo na kuondoka. Sasa bidada Asiye anakumbushwa jambo moja la zamani kitambo hicho. Jambo lenyewe alikumbusha leo hii ni kwamba anaulizwa na bwana mkubwa Kemal hivi, kiko wapi kidani chako cha mkononi? Hasa akati anakumbukia bidada Asiye kipindi hicho yuko na mtoto mdogo ambaye ni Ugur na mtoto mwingine ambaye ni Nergis akiwa mdogo. Sasa Nergis alikuwa akimwambia mama yake, mama, baba atarudi lini? Lakini Nergis aliambiwa na mama yake kwamba mwanangu, baba yako hatorudi leo wala kesho. Jua kabisa baba yako ameshaondoka mazimu. Baada ya pale kubembeza mtoto wake, bidada Asiye kwa hasira na jazba akabidi aende akachome picha zote ambazo kwa amepiga pamoja na bwana mkubwa Kemal na kuchukua kile kidani ambacho alinunuliwaga na bwana mkubwa na kuamua sasa kukichoma. Lakini bwana mkubwa Kemal akapewa taarifa sasa katika maisha halisi kwamba kidude chako nilikichoma na Asiye akaondoka. Sasa Kemal akawa anatuonyesha jinsi gani historia kile kidani alivyomzadia bidada Asiye. Sasa Asiye alipewa kile kidani kwa sababu ilikuwa ni kama kumtunza, alafu kama ni kumbukumbu na kumlinda mambo yote mabaya. Sasa bwana mkubwa Kemal akachanganyikiwa kinoma noma, kwa hasira kabidi aondoke, huku bidada Asiye akiingia zake chumbani akiwa ni mtu mwenye hasira kali, kwa sababu alikuwa amekunja ngumi. Bwana mkubwa Kemal akachukua zake gari na kusepa. Lakini bidada Asiye bwana, kiukweli kwamba hivi kile kidani hakukichoma moto, bali alichokifanya alikiokoa na aliokoa na baadhi ya picha. Kisha baada ya pale bidada anatuonyesha mwenyewe kimfuko ambacho aliweka ile picha alizoziokoa pamoja na kile kidani na kukificha kwenye huu mkoba wake. Yaani Asiye hapo anachotakiwa ni kufanya tu aombe Mungu huo mkoba usionekane na mtu yoyote, huku akiwa anatazama zake usawa dirishani, machozi akiwa yanamtiririka.